Mojawapo ya mikakati ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kufungua ukanda wa kusini ni pamoja na uboreshaji, upanuzi na ukarabati wa uwanja wa ndege wa Mtwara. Uwanja huo upo katika eneo lenye mwinuko wa futi 371 juu ya usawa wa bahari na katika umbali wa maili 3.5 kutoka katika mji wa Mikindani kusini mwa Tanzania.
Eneo la maegesho ya ndege linajulikana kwa jina la apron. Apron ya Mtwara kwa sasa katika awamu ya kwanza una ukubwa wa urefu wa mita 150 na upana wa mita 100. Eneo hili lina uwezo kutumika kuegesha ndege mbili kubwa aina ya Airbus A320, ambapo ukiacha ndege hizi kubwa, lakini uwezo wa runway yetu una uwezo wa kupokea ndege kubwa duniani ambayo ina uwezo kubeba mizigo kuliko ndege nyingine yoyote, ndege ya Antonov 225.
Ni dhahiri kuwa kukamilika kwake kutazalisha fursa lukuki zilizo katika ukanda wa kusini kwa kufungua anga hilo hadi mwisho.
Utakuwa ni uwanja mzuri ambao utabadilisha uchumi wa kanda ya kusini. Tunaosema ushoroba wa Mtwara kwa maana Mtwara Corridor, uwepo wa uwanja wa ndege ni eneo ambalo litainua kwanza uchumi wa wananchi wa Mtwara, itaongezesha usafirishaji, lakini itakuwa ni uwanja ambao mtu anaweza akaenda kokote kutokea hapa Mtwara, kwa sababu ni uwanja ambao unaunganisha na nchi ambazo ziko ukanda wa SADC, Komoro, Msumbiji, Malawi na maeneo mengine. Kwa kuwa Mtwara, nadhani Mheshimiwa Rais ikimpendeza anaweza akageuza kwa Mtwara International Airport.
Nyuma ya ukarabati huo wapo mafundi wazawa ambao sio tu wataweka historia kwenye koo zao kwa jasho lao kuwepo kwenye uwanja huo, bali pia hata kujijenga kimaisha na kiuchumi kutokana na kipato wanachopata.
Cha kwanza nasema kwamba namshukuru Mungu, panapo majaliwa kama nitafanikisha kumaliza huu mwaka. Kwanza nataka nimeandaa kisenti kidogo ambacho nataka nimalize kwanza ile ujenzi wangu wa nyumba. Kwa hiyo nimenunua kiwanja, kwa pesa ambayo nataka niipate nifanya nikamilisha kuna ujenzi wa nyumba.
Mama Yuko Kazini.